Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA. Leo asubuhi tumeamka na taarifa za majonzi kuhusiana na kifo cha mchekeshaji ambaye anafanya shughuli zake kwenye kikundi cha Mizengwe. Anafahamika kwa jina la Jumanne Alela au maarufu Mzee Matata, mwigizaji wa vichekesho ama comedy kutoka kundi la Mizengwe. Taarifa hizi zimethibitishwa na mwigizaji mwenzake kutokea kundi la Mizengwe ambaye anaitwa Mkwere, ambaye alianza kwa kuposti video akiwa analia na kuandika muda saa 6:30, akaweka vimoji vya kulia. Ilikuwa ni usiku jana, na watu wakawa wanahoji nini ambacho kimemtokea, lakini baadaye mapema leo asubuhi akaweka picha ya Mzee Matata na kuandika rest in peace my friend Mzee Matata, akaweka emoji za kulia na kusema da, Mizengwe tumebakia wanne tu. Sasa nikurudisha kidogo, juzi tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, katibu wa chama cha waigizaji Tanzania kwa upande wa wilaya ya Kinondoni alitoa taarifa kuhusiana na hali ya Mzee Matata ya kwamba anaugua, na alisema kama hivi, namnukuu, aliandika: mwigizaji wa vichekesho comedy kutoka kundi la Mizengwe Jumanne Alela Mzee Matata, hali yake mbaya, alipelekwa Temeke hospitali kwa ajili ya matibabu kutokana na hali yake, lakini baadaye akahamishiwa Muhimbili ambapo alikuwa kalazwa mwanzo na kuruhusiwa juzi, ila leo hali yake imebadilika ghafla. Kwa taarifa nilizopewa, akakata kauli na ana kwikwi ya mfululizo, dua na sala vinahitajika. Hiyo ni taarifa ya katibu wa TDFAA wilaya ya Kinondoni. Sasa hii ilikuwa ni juzi, na taarifa ya leo ndio hiyo ya kwamba Mzee Matata amefariki, na kwa taarifa za awali naonyesha amefia Muhimbili. Tuendelee kufuatilia kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hii, ratiba za mazishi na taarifa nyingine, na tutakufahamisha kadri ambavyo tutakuwa tukizipata. Rest in peace Mzee Matata.
Kula tu. Karibu baba, karibu karibu.
Hodi hodi. Asante asante mama, asante mama.
Shikamoo baba.
Karibu baba.
Haya haya.
Sawa, shikamoo.
Ah, mwanangu.
Sawa.
Njoo kae huku baba.
Ah, bwana mimi nakaa huku na mwanangu bwana, mwanangu kipenzi. Nyongo mkalia ini, maana katika watoto wangu ninaokaa saa nyingine nikikaa nikitafakari hivi, saa nyingine nasikia nyong'onyo hivi hivi, nikimkumbuka tu. Na hela sina hela, na nauli sina nauli, naona hivi sasa hivi ninavyokuambia nimeuchapa na mguu ujue.
Do.
Kutoka nyumbani nikaona hata haiwezekani nikamuone tu mwanangu. Angalau tuonane. Baba.
Karibu baba.
Haya. Na siku mbili tatu.
Karibu. Ah, salama mzee wangu, nashukuru Mungu.
Unaendeleaje na hali?
Ah, niko vizuri kikweli.
Mbona mnyonge mnyonge baba? Ukiwa mnyonge mimi nitalia baba. Nasikia uchungu sana. Kwa nini uwe mnyonge mtoto wangu? Mimi nimekuzoea mwanangu, uwe na furaha, tabasamu. Nikija basi ukiwa unacheka, mimi ninacheka zaidi. Hata kama sikuonyesha meno lakini nacheka kiroho.
Usijali baba.
Mwanangu.
Niko vizuri.
Sasa pamoja na hayo tusifanye la momba jamvi ujue.